Vipi Halima kuhusu Idi?
Ehe, kwanza umenikumbusha.
Ehe,
Nilikuwa nangoja kama hivi hamu na gamu niulize, si unajua tena mwenzako sina kaba. Yaani siwezi vumilia, naombea sikiza basi.
kweli. Mm,
Mimi hiyo nishamaliza. Naongea na mpenzi wangu, tushapiga tarehe out.
mm,
Kesho tu, kila kitu nishampa. Tunamaliza shughuli yote, yaani mimi naisubiria kama hivi hiyo tarehe. Yaani mtani mtanikoma, nasubiria.
Kweli.
Kweli?
Mama we, afadhali wewe.
Na wewe.
Mwenzangu, mi nakwambia nasubiri pesa yangu ya vikoba tarehe kama tarehe 11 hivi nikipata, na mimi pia mtanikoma, si mnajua tena mimi kwa kupendeza namba wani.
Kuelewa shida yangu.
Nataka mpendeze, yaani hiyo siku nitaenda kutafuta dress bomba kama mnavyojua.
Eh,
Habari zenu?
nzuri.
Nzuri Sonia, ujambo?
Sijambo. Ah, kumbe mko hapa.
Uko hapo nye?
Hapa sisi karibu.
Ni vizuri. Ah, songa songa mwenzangu. We. Hey.
Ah, una jambo?
Una ubuyu unaniwasha yani nina ugwadu mimi kaba hivi hapo nafurika. Niwape siwape?
Tusogezee. Tupe.
Tupe.
We. Hey. Yani mshapata habari?
Bado.
Yule msichana kule chini kule chini kule kama kwa yule baba mwingine yule ajita Bazenga Bazenga, yule mtoto
Eh.
Ahe.
wake basi.
Mm.
Si mwamjua?
Nitamjua.
We, sakafu yule mwenye maringo wewe anatembea mpaka nini?
Twamjua yule mwenye kuringa sana. Eh.
Eh, huyo huyo.
We, kafumaniwa. Yaani akafumaniwa na kijana wapi?
Na
Singekuwa heri. Na mume wa mtu peupe mchana hivi, yani
Nani? Peupe.
na yani
hata sihera ngenda gesti kwa nyumba ya gesti wapi mwenzangu, yani akajitoa mhanga kabisa kabisa, yani kwa nyumba ya yule mwanaume mkewe atoka tu kibandani, yeye akashajiweka ndani.
Afadhali gesti wagharamika. Ah, kuna watu hawana
Hmm?
ataweka wapi sura yake
aibu.
Nakwambia yani mtaa hivi msichana tulikuwa sitamuona mtaratibu, tulikuwa sitamuona mpambe, kumbe tabia yake kutembea na wamna wa watu, sijui nini sijui nini. We, imekuwa aibu kubwa, yani pakafurika hivi mbini, yani tele kama kuna harusi.
tele. Mimi ndio nilikuwa nataka hivyo, ndio nilikuwa najiringa, yaani akiniona mimi na mpenzi wangu tunkaa atuona kama maji.
Ah, eh, kumbe shoga yangu sahii hana, yani hana lolote eh?
Nikasema huyu nitampata. Natamani muone.
Ni aibu lakini fanyeni hivi, tutapita na huko bana.
Mwanzo hii hii.
Eh,
Ehe.
Manake mi hadi yaniwasha washa, unajua yaniwasha mpaka nikamuona.
kweli eh? Ah, alikuwashi vizuri. Mimi nakwambia nilivyoona tu aibu imemwingia, nikasema we, huyu leo yani hapa huyu leo chambo kimempata vizuri. Ah, basi acha mimi niende.
Ah, sawa.
Eh, nawacha kidogo.
Ah, sawa ndugu yangu.
Ah, haya.
Haya. Sikia hilo.
A few moments later.
Nani? Nani? Mohdy huyo. Nikashajua Mohdy.
Wow, niambie.
Poa.
Nimekuweka sana.
Ah, nimekuja kitambo.
Au sio?
Shangaa nimekata tamaa.
Au sijali, kuna mshikaji mwingine pale kwa kanisimamisha, kuna vitu tulikuwa tunaongea.
Eh,
Sema vipi? Mambo shwari?
poa.
Kama kawa. Maana mwenyewe umejirembua.
Kama kawa. Ah,
Mtoto mweupe afu ujue ninavyokupenda, yani utanitia wazimu mwaka huu. Sema nakupenda sana ujue.
kawaida. Mm, shwari.
Mambo shwari lakini. Bana pole. Umenipigia simu haraka haraka, sijui vipi, kuna usalama nini? Naona umeniita haraka haraka, njoo bana, njoo. Njoo kuna kitu tukuzungumze vipi? Tunaweza tukaongea ama ndo basi tena, au sio?
Eh, naomba tukae tuongee. Mm.
Mimi kukaa shaka hapa nasikiliza story ya mpenzi wangu. Ah, sema nimekumisi tokea juzi.
Ah, kweli zinaenda vizuri, ila baby,
Vipi mishemishe zinaenda? Au sio? Naam,
kuna surprise nilikuwa nataka nikwambie, sijui kama utafurahi.
surprise.
Sawa, nategemea mimi siwezi kataa kwa sababu sijui pia surprise yenyewe inahusu nini.
Kweli?
Okay, ya, wewe niambie, naweza kukusikiliza. Niambie mpenzi wangu, wewe ondoa shaka. Kuna nini tena?
Mm.
Unataka kusafiri nini? Unataka kwenda Dubai? Tafuta hela nyingi.
Mm-mm. Ah ah.
Ah, nipe habari sasa nakusikiliza.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Si uniambie mama, mbona kitu kitu hivyo ndo kitu chenyewe ukiongee. Niambie basi, nini shida? Si uniambie kitu chenyewe unachokitaka kukiongea. Mbona tena una sita mara unataka kusema alafu ndo hivyo tena unagoma. Kuna tatizo kwani? Ama nimekukosea?
Hata
Vipi? Mbona sasa uniambie? Niambie basi mpenzi wangu, usijali. Wewe niambie tukua free. Yaani ukiwa na mimi mpenzi wako, mambo utoe shaka kabisa. Mbona una wasiwasi hivyo? Nini sasa?
hata kitu cha kawaida lakini
Basi niambie, unajua unanitia wasiwasi na mimi. Sijakuzoea hivyo.
naogopa.
Unaogopa? Eh? Sasa unaogopa nini? Mbona Fau sikuelewi Fauzia? Mbona unakuwa hivyo? Wewe si umeniita tuje tuzungumze. Na mwenyewe ndo nimefika hapa. Sasa tena ndo unakuwa unanificha ndo nini sasa? Bora usingeniita basi. Wewe niambie Fauzia, usiwe na wasiwasi. Mimi si mpenzi wako.
Na mimba.
Mimba?
Mm.
Wewe una mimba?
Mm.
Hiyo mimba yenyewe ya nani?
Si ya kwako.
Wewe usiniambie mimba ya kwangu.
Kusema kweli mimi sijawahi kuwa mahusiano yote na mwanamume mwingine.
Wewe unachokiongea unakisikia ama mimi ndo nakisikia peke yangu? Wewe unajisikia unavyoongea mwenyewe?
Nipo sawa, nishaipima.
Kwa mpaka umepima.
Ndio maana nimeamua nikwambie.
Kwa hiyo mjamzito, sio? Si ndo maana yake?
Mm.
Mimba kabisa. Hiyo mimba kwanza, mimba yenyewe imekuja kujaje? Kwa sababu ni kitu nashindwa kukielewa. Hiyo mimba ya kwangu ama labda ndo unaniambia mwenye mimba sasa? Sababu mimi katika mawazo yangu haya sijafikiria kama sasa hivi naweza nikampa mwanamke ujauzito. Sasa unajua unanishangaza sana. Hiyo mimba ya nani? Hebu kuwa mkweli Fauzia. Yaani kwa swala hili hapa tusitaniane. Sijui kaniua na pressure. Hebu niambie mimba ya nani? Ya kwangu mimi?
Ni ya kwako, mimi nakuapia.
Uhakika kabisa.
Kweli. Siwezi kudanganya kwa hili.
Aisee, da ishakuwa hatari sasa. Ina muda gani labda umepima ukaambiwa ina muda gani?
Ina mwezi mmoja sasa.
Mwezi mmoja. Mbona kama inakaa kweli? Na mahusiano yetu tumeanza lini? Tuna miezi mingapi sasa hivi?
Ni
Na imani mwezi wa tatu, sio?
mm.
Ila usijali kuhusu mimba, ila sema kama unanihakikishia sawa, lakini kama unanipiga tukio alafu mwenyewe unamjua kabisa mwenye mimba, hapo utaniuzi sana. Kwa hiyo sasa wewe ondoa shaka kabisa. Wewe kama mimba ya kwangu, wewe unanihakikishia mimi fresh. Yaani ondoa shaka kabisa. Unajua mimi nakupenda sana Fauzia. Kwa hiyo ondoa shaka.
Kweli.
Mimi pia nimekuelewa, ila sitaki umwambie nani, sijui mashoga zako nini, wewe kausha. Mradi ushaniambia mimi mwenyewe muhusika, wewe tulia. Mimi nakupenda sana Fauzia.
Kweli.
Yaani mpaka umeniambia ujauzito hivi. Mimi sio kama wanaume wengine tu umemtia mimba mtoto wa watu alafu unaanza tena kumkataa, mara sijui unakimbia nini unamwacha. Sio poa kabisa kwa sababu kuna watu sasa hivi ninavyoongea kuna watu wanapambana sana kutafuta mtoto japo hata mmoja tu. Kwa hiyo mimi katika hilo swala sitaki kumkosea Mwenyezi Mungu. Mradi kama ushanihakikishia mimba ya kwangu, basi Mungu pia anajua. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka. Kwa hiyo si ilikuwa tu hiyo story yenyewe ama kuna issue nyingine tena tofauti?
Hakuna ishu nyingine.
Basi poa. Kwa hiyo mimi nikuache.
Ni ningependa kushukuru.
Naam.
Nilikuwa na wasiwasi sana.
Usijali Fauzia, wewe jua mimi ni wako. Yaani mimi hapa sasa hivi sina mwanamke mwingine ninayemfikiria kwenye akili yangu. Akili yangu unayoiona hii.
Mm.
Yaani hamna mtu mwingine hapa. Umekaa wewe kifuani, moyoni. Kwa hiyo ondoa shaka, ila hizo habari za kunichiti chiti sasa hivi utulie. Natakana nimeyeyushwa nini? Uache kabisa, yani utulie.
Sije kaka kanifumania hapa kwa ishu nyingine pia.
Oh. Ah, wewe unamuogopa sana yule kaka yako. Da!
Siwamjua tena kaka mwenyewe.
Ah, yule mbavu sana. Yule mwamba mimi namjua, nishakutana naye sana kwenye mingo zetu tunapia na yule mwamba sana. Kuna muda alikuja, unajua nini basi?
Mm.
Alikuja akaniambia, "Wewe mshikaji, nasikia una dada yangu, nitakuja nitakupiga nitakutoa macho."
Kweli?
Nikamwambia, mwenyewe nilishangaa sijui na ama ndo ulimwambia.
Ah ah.
Poa basi, mimi mwenyewe pia namuogopa yule mbavu sana, si akatupiga mawe hapa.
Basi. Mm.
Fresh. Baadaye mimi mwenyewe pia narudi pale, kuna mshikaji wangu fulani, alafu nitakucheki.
Mm. Utarudi huku.
Mimi narudi kule kule kwa ule mshikaji kwa sababu mwenyewe unanipigia mimi, kulikuwa na Jamaa tunazungumza, nikasema bwana, ngoja nikuache kidogo nikimbie, kuna mpenzi wangu kaniita mara moja.
Haya, sawa.
Kwa hiyo tunaenda kumaliza issue yetu.
Haya.
Wewe fresh, wewe nenda nyumbani, sije wewe ambapo akakukuta ikawa balaa.
Haya, tujaliwe.
Ah, inshallah. Sema ondoa shaka Fauzia.
Haya.
Nakupenda sana.
Haya.
Au sio? Haya. Hello baby.
Hello baby, mambo?
Safi, niambie mama.
Poa, endeleaje?
Ah, mimi niko poa. Vipi mwanangu, anasemaje? Kijacho wetu.
Kijacho yanisumbua, nataka kuone.
Da, nione tena.
Yanisumbua tumboni kweli, nasikia yacheza kweli kweli.
Jamani. Kweli.
Kweli baby,
Upo wapi mwenyewe sasa hivi?
nipo hapa Kizingitini tu karibu na nyumbani.
Oh. Uko mwenyewe ama na mashoga zako?
Nipo tu mwenyewe.
Basi poa, nafika muda si mrefu. Unasema kuleta nini vile?
Limao, maembe, hivi vitu vya chochote, yaani nataka nichachue mate, najisikia tu kuchachua mate mwenyewe.
Basi poa, usijali mama, nakuja muda si mrefu.
Usichelewe basi.
Ah, sawa, usijali.
Haya.
Da, mtoto ataniua. Ananipeleka mbio, si ho malimau, si letee maembe da. Yaani mpaka nimefunga kazi mjijue yani. Da. Sio mbaya, sema namuheshimu kwa sababu mama kijacho huyo.
Eh, poa.
Niambie kama kawa.
Kama kawa.
Safi, naona mwenyewe umetulia, umepoa poa, umejirembua.
Eh, karibu.
Da, isee, asante sana. Vipi, nipe habari.
Mimi niko poa tu.
Naona umetoa mbio mbio, sijui najitaka kujichachua mate, sijui nasikia nini.
Eh,
Ah, vitu ndo hivi, vitu vyenyewe.
umeniletea
Yaani vitu vya uhakika mama.
kama nilivyokuagiza.
Unajua mambo yako au sio? Mimi nazingatia sana. Yaani nikisikia habari za mwanangu, ai sio, naheshimu sana.
Mm.
Nazingatia sana mtoto. Sasa yaani ulivyoniambia tu, oh, sijui mwanangu amekumisa nataka kukuone.
Nampenda. Mm. Mm.
Kasema ni bora hapa nifunge hata duka, yani nikimbie mara moja nimsikilize mpenzi wangu na kijacho yetu.
Kweli.
Vipi lakini ajambo?
Hajambo.
Da, ngoja nisikilize kwanza kabla hujaonja hapa.
Mm.
Ngoja msikilize dogo anasemaje.
Ah, vizuri.
Da, aja anasemaje?
Eh.
Tio, dadi, si mimi mama ananinyima chakula. Mbona kaniambia hivyo? Hivi vitu huwa nikuletea unakula peke yako kumbe.
Ah, ah.
Umgai na mwenzako hapo.
Iwapata.
Basi poa, sio shida. Vitu ndo hivi hapa.
Mm.
Utaanza na limau ama na embe?
Najihisi nianze na limau.
Au sio?
Mm.
Da, sema hatari sana. Kwa hiyo ukishapiga hivyo vitu vyako unajisikia amani kabisa.
Mm. Najisikia fresh.
Hatari.
Tamu.
Au sio?
Kweli.
Unapenda.
Tunapenda sana.
Sawa. Sasa bana, nimetoka hapo haraka haraka, lakini kwa sababu nimekuheshimu sana, nimefunga duka pale mara moja.
Mm. Mm.
Kulikuwa hata na mteja hapo, kaambia ngoja ngoja, nakuja. Nakuja, namuona mtu mara moja hapa, kuna emergency.
Oh.
Sasa itabidi mimi nikuache, mradi nishakuletea vitu vyako mwenyewe, sasa hivi roho yako nyeupe, au sio?
Mm. Mm. Na nyeupe, najisikia vizuri.
Ah, najua, nilijua tu, nilisema ni hapa nisipoenda nitamuuzi sana.
Kweli, umefanya vizuri pia, nashukuru.
Ah, sema ujue nakupenda, yaani hao yote nafanya kwa sababu nakupenda wewe hapo na mwenetu, yaani kijacho wetu sasa.
Kweli.
Ndio maana nazingatia sana kauli yako. Ukiniambia tu sijui nini, yaani ujue natamani ingekuwa ni kuna uwezo tukaishi wote kwa sasa hivi, yaani ukawa nyumbani kwangu, yaani sio kila siku tunakuja tu si wapi nakuja, hamna.
Mm.
Yaani vile tu sasa hivi najipanga panga, ila usijali, mimi na imani kabisa utajifungua ukiwa nyumbani kwangu.
Yatakwisha. Mm.
Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Sema basi poa, mimi acha nikupe vitu hivi, najua mwenyewe utaenjoy hapa, au sio?
Mm. Kweli, yani asante.
Poa, mimi narudi mara moja hapo, nafungua kazi kwa sababu nakwambia kama nilivyokuambia hapo kuna mteja anasubiri.
Ah.
Poa basi utanicheki hata baadaye.
Haya, nitakupigia baadaye nikwambie mtoto wetu vile anaendelea, anajisikia.
Ah, sawa. Da, nakupenda.
Mm. Mwenyewe.
Sio utani.
Asante.
Poa basi.
Ah, haya. Hebu nisonge pole Pole bwana, mbona nisonga kama hutaki vile?
Vizuri.
Sasa mimi nakusonga polepole au nikusonge polepole ya vipi tena jamani? Mbona una makubwa wewe?
Msonge taratibu bwana wewe.
Ah, sasa taratibu ya vipi? Nataka nikusongeje? Mwenzako vile najitahidi kukusoka polepole. Pia nao sikii. Ah, una shukrani kabisa.
Mwanzo mimi hebu sikiliza mwanzo sikuhitaji kabisa.
Ah, vipi mbona mwagombana tena? Kuna nini?
Ah, yani kaka, tafadhali umekuja kakaangu.
Kuna shida gani?
Hebu muona huyu mdogo wako.
Mm.
Yaani mimi najitahidi kumpenda, najitahidi namsuka hapa, nataka nimfunge hii kruni hivi ili apendeze huyu, lakini hana shukrani kabisa, ananitupia tupia maneno mabovu.
Mm.
Yaani sikutaki, sijui kijacho, sijui.
Wewe shida yako iko wapi? Uko na shida gani wewe?
Yaani hii mimba yake kwa kamba beba msikuli hapa.
Uko na shida gani wewe?
Hata usiniulize shida mwanzo sikia.
Na wewe mwenzako? Mm.
Mi mwenyewe vile vile we sikupendi, yani siwapendi, yani kijacho wangu alisema hawahitaji hata
Yaani hii mimba imekuwa ni kama kukosana kila mmoja.
hivi. Kwani nikwambia vipi? Yaani nasema hivi, sikia Kiswahili. Kijacho wangu huyu alisema hawahitaji tu, yani mambo yangu hajakuwa sawa, ingekuwa
Alafu wewe rekebisha hizo tabia zako. Kama ni hiyo mimba inakusumbua hapa nyumbani utahama huo.
Angalia huku unaongeleshwa na kako,
wewe hebu
Yeah.
naangalia wapi?
niseme bwana,
Ah,
Utahama
wewe kama hutaki
kwani
hapa nyumbani. Mimi
niseme.
mimi mbona anza wewe kubeba mimba hapa hapa mtaa wote wa mama wenzako washazaa.
sitaki watu. Mimi sitaki kila siku kelele tu.
Hebu kaa vizuri nikusuke hapa, usiniletee maneno yako.
Mayowe mayowe hapa kelele za nini gani?
Tena nifunge kama hutaki uniache, sina
Ah, kwenda huko nikufunge nini? Basi kaa na manywele yako pia mimi sikufungi. Kaa hapo hapo. Hebu twende zetu. Ah, kwenda. Yaani
kwa jirani.